Kampuni ya TMRC inayojihusisha na masuala ya mikopo katika benki mbalimbali nchini imezindua hati fungani kwa ajili ya mikopo ya nyumba kwa jamii. Ahmed Mnete anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na Tabibu Habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa TMRC Oscar Mgaya amesema wamezindua programu ya utoaji wa mikopo katika benki mbalimbali nchini, huku akibainisha kuwa mchakato mzima wa programu hiyo utaanza rasmi siku ya Jumatatu, na hapa anafafanua zaidi.
Leo tunao furaha kubwa kuzindua utaratibu wetu wa kuissue hati fungani kwenye soko kama namna ya ku raise capital ambayo tutaitumia katika operations zetu kwa ajili ya kutoa mikopo kwa mabenki ya muda mrefu kwa ajili ya wao kuzitumia fedha hizo kutoa mikopo ya nyumba. Utaratibu wa leo ni hatua kubwa kwetu sisi kwa sababu ndio mara ya kwanza tunafanya utaratibu huu wa kwenda kwenye soko la mitaji, na kilichotuleta hapa leo ni kuzindua utaratibu huu baada ya kupata approval zote kutoka kwa Capital Markets and Securities Authority au CMSA pamoja na Dar es Salaam Stock Exchange, kwa sababu hizi hati fungani zetu zitakuwa zinakuwa traded kwenye soko la hisa Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa kifupi, program ambayo imekuwa approved kwa ajili ya TMRC ni ya kiasi cha shilingi bilioni 120 kwa kipindi cha miaka 5. Na hizo bilioni 120 tunaweza tukaenda kwenye soko mara kadhaa kwa kiasi ambacho tunaona kinahitajika kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa kuanzia Jumatatu tunaenda sokoni kwa mara ya kwanza. Kwa
Aidha, akatoa wito kwa taasisi mbalimbali nchini katika kutia nguvu zaidi katika masuala ya maendeleo ya nchi, na hapa anafafanua zaidi.
wito wa kwanza kutokana na kilichotuleta hapa leo ni kuwasihi wawekezaji waje kwa wingi kuwekeza kwenye hii hati fungani ya TMRC. Kama nilivyosema, ni mara ya kwanza tunafanya hivi. Ni fursa nzuri kwa wawekezaji, lakini inasaidia kwenda kusaidia soko la nyumba ambalo ni muhimu sana kwenye uchumi wetu na kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kwa mwekezaji kuna faida unaipata kama mwekezaji, lakini vile vile faida ya pili ni kwamba hii hela ambayo unaiwekeza inakwenda kusaidia sehemu nyeti sana ya masuala ya nyumba kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri kwa wawekezaji kulifikiria hilo.
Oswald Urasi ni afisa mkuu wa fedha wa TMRC, naye anatoa ufafanuzi zaidi katika masuala ya mikopo katika benki mbalimbali nchini, huku akigusia masuala ya mikopo ya nyumba kwa jamii, na hapa anafafanua zaidi.
Kinachofanyika hapa leo ni kwamba TMRC imetoa hati fungani au corporate bond ambayo ina lengo la kukusanya fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya kukopesha mabenki yanayotoa mikopo kwa wateja wao mikopo ya nyumba za makazi. TMRC ni taasisi ya fedha ambayo ina leseni ya BOT, na sisi tunachofanya tunakopesha mabenki muda mrefu ili waweze kutoa vile vile mikopo ya muda mrefu ya nyumba kwa wateja wao. Kwa benki za kawaida bila kuwa na mkopo wa muda mrefu waweza kutoa mkopo wa nyumba au mortgage kwa miaka 10, 15, kwa sababu hela wanazokuwa nazo mara nyingi za muda mfupi. Yaani zile amana zetu zinazokaa kwenye account deposits kwa lugha ya Kiingereza ni za muda mfupi. Kwa hiyo haziwezi kutumika sana kwa ajili ya kutoa mikopo ya muda mrefu. Kwa hiyo TMRC ni taasisi ambayo tunawasaidia benki sasa waweze kutoa mikopo ya muda mrefu, lakini mikopo tunayotoa tunayolenga ni mikopo ya nyumba za makazi.
Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Ahmed Mnete, Tabibu Habari.